Afisa wa wanyamapori wa wilaya hiyo Bwana Edward Kilewa amesema tembo hao wamekuwa katika eneo hilo kwa muda mrefu kufuata maji kwenye dimbwi, lakini nyakati za usiku wanakwenda vijijini kwenye makazi ya watu na mashamba kufanya uharibifu huo. Bwana Kilewa amesema tembo hao ambao hutembea kwa makundi kulingana na ukoo wao wamehamia vijiji vya tambarare vya wilaya hiyo kutokana na ukame mkubwa nchini Kenya ambao unatishia uhai wao na huenda kuwepo eneo hilo hadi Novemba mwaka huu.
Hawa tembo wamekuwepo wengi kwenye idadi ya 200 hivi kuanzia mwanzoni mwa mwezi huu, na wamekuwa katika eneo hili wakati wa mchana, alafu usiku ndio wanaenda katika vijiji vilivyoko jirani kufanya uharibifu. Hivi siku za karibuni walimuua mama mmoja katika kijiji cha Mahida, alafu walijeruhi kijana mwingine katika kijiji cha Holili, alafu waliua ng'ombe mmoja na nguruwe mmoja katika kijiji cha Mahida.
Baadhi ya wananchi wa vijiji vya Mahida, Nguduni, Ngoyoni, Ngareni, Mamsera Juu na Holili wamesema pamoja na uharibifu, lakini pia tembo hao wanafanya uharibifu wa miundombinu ya maji na kuiomba serikali itafute mbinu au ufumbuzi wa kudumu juu ya wanyama hao.
Walikuja mwanzo, wakaja wakafuruga mahindi pamoja na vitu vingine vyote na migomba, wakafuruga yote. Alafu wakarudia tena safari nyingine, wakafuruga tena mahindi, migomba na kila kitu. Alafu hii safari ya mwisho hii ndio wakaja tena, mfurugo ni huo huo kama jinsi unavyoona.
Usiku wanapita kwetu saa 7 ya usiku hadi saa 9, na wanaharibu mashamba yetu na wanakula mazao yetu kila mwaka.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Rombo Bwana Tedeus Mboya amewataka wananchi wa vijiji hivyo vilivyoathiriwa kuanzisha ufugaji wa nyuki kando ya mashamba na makazi yao kama kinga kukabiliana na tembo hao ambao ni adui mkubwa wa nyuki.
Pili, kuna kituo cha wanyamapori kilichoko pale Ngoyoni hakijamalizika. Tunaendelea kufanya mawasiliano na Wizara ya Maliasili kusudi hicho kituo kiweze kukamilika na waweze kuwepo askari wa kutosha kwa ajili ya kudhibiti hawa tembo wasifanye uharibifu mkubwa wa mazao na mauaji kwa watu.
Haya ni baadhi tu ya makundi ya tembo ambayo inasemekana wanatoka katika hifadhi ya taifa ya Tsavo nchini Kenya. Hapa walipo ni eneo la Mamsera ambapo wanapata kinywaji kwa maana ya maji. Tembo hawa usiku inasemekana kwamba wanafanya uharibifu mkubwa katika maeneo mbalimbali ya wilaya hii ya Rombo. Kutoka hapa Rombo mkoani Kilimanjaro, mimi ni James Paul wa ITV.